Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katekista wewe, jina lako unaitwa nani?
Ndio. Prosper Pius Munishi.
Unahudumu kanisa gani?
Kanisa Katoliki Buguruni.
Buguruni.
Ndio.
Ndiyo, umekuja hapa, nimeona una tatizo la matende.
Ndio.
Matende yanaanza.
Ndio.
Tulikuahidi kwamba tunayatoa sasa hivi.
Ndio.
Tumefanya kazi, tumekuona kwamba umeweza kutembea na mambo yako yanakwenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Zile sehemu zilikuwa zinauma sana, sasa zimetulia.
Zimetulia. Ndio.
Sasa unaelezaje watu dunia, unawaambiaje dunia?
Anasema watu waje kuponywa hapa, yani uponyaji upo kabisa. Mimi nakiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hapa nimepona.
Uponyaji upo. Ndiyo.
Ndio.
Haya, naomba tuangalie miguu yako jinsi tu ilivyokuwa imeathirika na matende.
Ndio.
Jamani, katekista miguu yake ndio hii. Huu weusi ni matende ambayo yamekwisha anza. Umeona eh? Huu ni ugonjwa wa matende kabisa, tayari alikwisha kuwa amekamatwa. Hizi sehemu mnazoziona hizi ni zile ambazo zinakuwa zinachomekwa vile vitu vibaya. Unaona hapa alikuwa akilia kabisa kwamba tayari ukigusa anapiga kelele sana. Miguu yake yote miwili umeona? Tayari alama zake zilishakuwa zimekubali, na hizo sehemu zote huzigusi, anapiga kelele sana, zinauma. Ndio katekista. Hivi vidole vya upande huu tayari vimeshaanza kutoka vile vipele vipele. Tende linakuwaga na vipele vipele, yani vinakuwa ngozi inakufa kabisa. Kwa hiyo mguu huu ambao hauumi sana tayari unaona hizi mbalanga mbalanga mnazoziona ni kwamba tayari ule ugonjwa ushakolea hapa. Kwa hiyo inavyokuja sasa inaua ngozi, unavimba, tayari anaugua ugonjwa wa matende. Hapa tayari tumekusha kumtendea leo leo na tunaendelea kumkagua. Sasa shusha miguu yako baba. Basi sisi tunakushukuru kwa kuungana na huduma ya uponyaji, maombi na mikesha hapa Kigogo Mbuyuni chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Juliano Ales Mbelo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tunasema karibu tena, endelea kufuata maelekezo yetu ili upone kabisa ukaweze kufanya kazi yako ya kiroho katika kanisa lako.
Sawa. Sawa. Asante.
Dunia mmeona wenyewe, tunawaalika njoni mpone. Kadiri wanavyokuja wagonjwa na kupona ndivyo mnavyojua au mnavyosikia uwezo wetu hapa. Njoo, usiogope gonjwa lako. Wewe njoo hapa umuone Mungu atakapokutendea.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.